Mheshimiwa Spika, bajeti hii ni nzuri kwa sababu moja, imeweka vizuri kodi ambazo zilikuwa zinasumbua hasa wakati huu tunapotaka kujenga uchumi wa viwanda. Hakuna kodi iliyoongezeka kuzidi kiwango hata mahali ambapo kodi zimeongezeka. Na hasa wazalishaji wetu wa ndani, bajeti hii imewaangalia vizuri kwa kweli. Wasiwasi wangu tu ni huu utambulisho wa electronic tax stamp, sijaelewa sawasawa kama kweli haina matokeo ambayo ni hasi kwa mlaji na wazalishaji. Tutajifunza huko mbele, tutaona pengine haitakuwa na matokeo hayo, lakini vinginevyo kama ina matokeo chanya basi tutakwenda vizuri. Mheshimiwa Spika, mimi nianze kwa kuzungumza mapato yetu ya ndani. Mapato yetu ya ndani yanaendelea kuongezeka, lakini ongezeko kubwa liko kwenye kodi. Mapato yasiyotokana na kodi bado ni madogo sana. Kwa mwaka jana bajeti iliyopita, kutokana na hotuba hizi zilizosomwa hapa, mapato yasiyo ya kodi ilikuwa trilioni 1.7, na mwaka huu ambao bajeti yake tunaijadili, mapato yasiyotokana na kodi yanakadiriwa yatakuwa trilioni 2.16. Sasa kitakachokusanywa bado hatuelewi. Lakini Mheshimiwa Spika, mapato haya si makubwa sana, na mapato haya yanatakiwa yawe makubwa kwa sababu ni lazima sasa yaweze kusupplement mapato yanayotokana na kodi. Na mapato yanayotokana na kodi bado ni madogo kwa sababu uchumi wetu unatawaliwa na sekta isiyo rasmi kubwa sana. Na kwa sababu sekta isiyo rasmi ni kubwa, basi hatupati kodi ya kutosheleza huko. Sasa lazima tutafute namna ya kuongeza mapato yasiyo ya kodi, na tunaweza kuyaongeza kwa namna mbili tu ambayo mimi naweza ninaipendekeza hapa. Moja ni kufanya ofisi ya TR isimamie vizuri makampuni na taasisi za serikali ambazo zinazalisha. Kusema ukweli, TR anatakiwa awezeshwe kiasi cha kutosha kabisa ili kwamba aweze kusimamia vizuri mahali ambapo serikali ina stake, kwenye kampuni ambazo serikali ina stake, TR asimamie vizuri kuhakikisha tunapata mapato ya kutosha kule. Lakini pia taasisi zingine, na ikiwezekana taasisi ambazo hazizalishi au ni mzigo kwa serikali, basi tuweze kuondokana nazo. Kwa nini kuendelea kuzipa ruzuku, kuendelea kuzipa pesa wakati hazizalishi na haziongezi mapato yoyote kwa serikali? Lakini kuna jambo la pili ambalo kama nchi tumeendelea kulizungumza kwa muda mrefu, swala la uvuvi kwenye bahari kuu. Inasemekana, Mheshimiwa Spika, tunapoteza shilingi trilioni 1 kila mwaka kwa sababu ya kutoweka maanani tu uvuvi kutoka kwenye bahari kuu. Sasa tumekuwa na maelezo tofauti tofauti. Serikali imekuwa na maelezo tofauti tofauti kwamba wanafanya upembuzi yakinifu ili kutengeneza bandari ya uvuvi, lakini huu mwaka ni watatu, Mheshimiwa Spika, niko kwenye bunge lako, bado upembuzi yakinifu unaendelea. Sasa nadhani umefika wakati kwamba sasa tuanze uvuvi wa bahari kuu ili utusaidie kutuongezea mapato yasiyo ya kodi. Vinginevyo tukiendelea kuimba wimbo wa namna hii, bado tutakuwa na mapato chini, tutakuwa na mapato duni, na hivyo tunapotaka kufika 20 au 2025 tuwe na uchumi wa kati, itatuchelewesha sana. Mheshimiwa Spika, nizungumzie swala la pili, swala la maji, swala la tozo ya maji kwenye mafuta. Mheshimiwa Spika, swala la maji ni muhimu sana kwenye nchi yetu kwa sababu mbili pia.
Kwanza maji tunayataka sisi kama binadamu kwa matumizi yetu mbalimbali, lakini pia maji tunayataka sisi kwa ajili ya kilimo chetu. Kilimo chetu kwa sababu ya kutegemea mvua kimekuwa kilimo cha chini, kimekuwa kilimo ambacho hatuna uhakika hata tukilima kama tunaweza kuvuna. Lakini tukiweka nguvu kubwa kwenye maji, tuna uhakika na kilimo na tuna uhakika wa kuwapatia watu wetu maji ambao wanahangaika usiku na mchana mahali pengi. Mheshimiwa Spika, mimi natoka kijijini kabisa. Kijiji changu tunachota maji kilomita 7 kwenda, kilomita 7 kurudi. Sasa swala la maji ni swala kubwa na ni swala muhimu sana kwenye nchi yetu. Sasa tuliomba serikali iongeze shilingi 50 kwenye maji. Serikali inasema haiwezi kuongeza kwa sababu itaongeza mfumuko wa bei. Mheshimiwa Spika, mfumuko wa bei unaoongezwa na mafuta ni wakati mafuta yamepanda bei huko tunakoyanunua. Lakini kwa muda wa miaka miwili sasa, na huu ni wa tatu nadhani, mafuta hayajaweza kupanda sana kwenye soko la dunia, kiasi kwamba yakipanda pengine tukiyanunua kwa gharama ya juu kule, hapa tutajiletea inflation, tutajiletea mfumuko wa bei, imported inflation. Lakini hajapanda sana mafuta huko kwa wenzetu. Lakini pia Mheshimiwa Spika, hapa kwetu
Asante sana.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Yanaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anagonga kichwa kwenda mbele, anaweka mbele hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.